Mke wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, John Magufuli, Janeth Magufuli, ametembelea maonesho 49 ya Sabasaba ambayo yanaendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Akiwa katika matembezi yake hayo akiambatana na mke wa rais wa awamu ya tatu Anna Mkapa, Janeth amesema zipo fursa nyingi kwa wanawake, hivyo wanapaswa kutumia muda uliosalia kwenda kujifunza.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Nimeona mambo yamebadilika, sio kama miaka iliyo, si miaka mingine. Nina miaka 7 sijawahi kufika mahali hapa. Nimeona kuna mabadiliko makubwa. Nimeona vitu maboresho, vitu vimebadilishwa, yani kuna mtazamo ambao ni wa tofauti, sio kama zamani. Kila mwaka naona kuna mabadiliko ambayo yanafanyika. Nawashukuru sana waandaaji wa maonyesho ya Sabasaba, ikiwepo ofisi ya Waziri Mkuu na pia Jamhuri TanTrade wamefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli nimefurahi, Mungu awabariki sana.
Mhm.
Naona kila mwaka kuna mabadiliko.
Mhm. Pengine kwenye hili banda la Zanzibar, nini hasa wewe umekipenda?
Asanteni sana. Nimependa spice zao, nimependa chai, nimependa sabuni na vitu vingine vingine vingi vizuri ambavyo viko kama ni herba, kama ni dawa.
Mhm. Mhm.
Nimefurahi.
Unamwambia nini mwanamke ambaye hivi sasa yuko nyumbani pengine hajashiriki na hajaja hapa, nini ujumbe wako kwake?
Naomba aje angalie aone, atafurahi.
Mhm. Ndio.
Hasa viungo vya chakula tunapenda, vimeboreshwa.
Mhm. Sawa. Aya, sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Maonesho ni mazuri, njoo jifunze, anapongeza. Mimi ni Zetu Mkwama kutoka hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Doto.